Mpendwa mtazamaji wa mtandao wa Shekidele, Waswahili wana msemo wao, wanasema usiolijua ni usiku wa giza. Kuna ndege amejenga kiota chake kwenye moja ya taa za nje za nyumba hii, na ndege mwenyewe ndio huyo hapo. Mchana alihangaika kujenga, muona akataga mayai, alivyoanza kulalia bila kujua kwamba taa usiku inawashwa na itakuwa na joto kali. Amelalia, usiku ulivyofika taa imemuunguza, akaamua kuacha kulalia. Kama unavyomuona anavyohangaika, analia. Akilalia dakika 5 anarudi, umeona. Akiunguzwa anatoka, umeona. Hapo umemwona kasimama kwenye taa, anataka kuingia tena kwenda kulalia. Umeona yuko kwenye taa, anataka kurudi kwenda kulalia, analia. Umeona akiingia hapo kutaka kulalia, anaunguzwa na taa, anatoka. Jambo la kuhuzunisha sana, lakini ndio hivyo. Umeona analia, anahangaika, anahangaika kama unavyomuona. Na huu ni usiku, majira ya saa 4, 5 usiku hii. Sasa hatuwezi kujua kwamba mayai haya yatavira ama joto la taa hiyo litaangua. Umemwona anarudi tena, anarudi, unamwona mpendwa mtazamaji wa mtandao wa Shekidele, umemwona anaruka. Yote hiyo kama mzazi anapata uchungu kuona anashindwa kutimiza majukumu yake ya kuyalalia mayai yake ili baadaye atotoe na kupata makinda. Umemwona huyo ndege anahangaika sana, inahuzunisha sana mpendwa mtazamaji wa mtandao wa Shekidele. Huyo ameruka hapo, amerudi tena. Ona. Jambo hili, tukio hili amelifanya toka majira ya saa 3 mpaka saa hizi saa 5 anahangaika, akiingia kulalia, akiunguzwa anatoka. Umemwona huyo anahangaika. Laiti kama angejua, maskini ya Mungu, angejua kwamba usiku taa inawashwa na itakuwa na joto inamunguza, asingejenga. Na taa hizi imani inanishinda, nashindwa kuzima kwa sababu ni taa za nje za ulinzi. Ukizima lolote inaweza likatokea. Kama mwaziona kuna taa hii hapa, kuna nyingine iko hii hapa, kuna ile nyekundu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo sasa utakapoamua kuzizima inaweza kuleta shida. Sasa analia huyo. Laiti angejua maskini ya Mungu kama usiku ingetokea kazi ya kama hii, asingetaga hawa kwenye taa hii. Kwa kweli inahuzunisha, nashindwa hata kuongea. Naomba tu niishie hapa, lakini hiyo ndio hali halisi kama unavyomuona ndege huyo. Yaani ana zaidi ya lisaa moja mpaka nazima kamera, nazima clip video hii, anahangaika. Sijajua mpaka saa ngapi, lakini mimi toka nifike hapo zaidi ya lisaa zima. Hali ni yote hii ni uchungu ya uzazi kuacha kutimiza majukumu yake. Kwa niaba ya mtandao wa Shekidele naomba niishie hapo, kwa sababu hata mimi moyo unauma kwa uchungu. Asanteni sana kwa kufuatilia tukio hili. Ni mimi mtangazaji wako Dustan Shekidele, Morogoro.